Tumeamua kuanzisha hospitali maalum za kuwatenga wagonjwa wote wanaopatikana na maambukizi haya kwa mkoa wa Dar es Salaam ambako kuna uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tumeamua eneo la hospitali ya Mloganzila ndio iliwe eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao, lakini sio ndani ya hospitali, bali tumejenga kambi maalum. Lakini pia mkoani Mwanza ambako tuna uwanja mkubwa wa ndege, tumeamua kutenga kituo cha afya cha Buswelu kuwa ni eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao. Pia mkoani Kilimanjaro kupitia kwenye uwanja wa Kia tunaitumia hospitali ya Mawenzi kuwatunza wagonjwa hao pindi wanapobainika. Tunafanya kazi hii pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako wageni wote wanaoingia kupitia uwanja wa Zanzibar kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja ndio eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuwaangalia wagonjwa hao ambao watakuwa wamepatikana virusi. Na tunajua visiwa vya Zanzibar tuna Pemba ambako pia kuna airport, kwa hospitali ya Chake Chake inatumika pia kuwahifadhi wagonjwa ambao wanapatikana baada ya kuwa tumewapima kuendelea kuwa na uchunguzi zaidi. Ndugu wa Tanzania, mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli jana aliutangazia umma wa Tanzania kwamba ameanza kuchukua hatua za kufuta au kusitisha mbio za mwenge ambazo zilipangwa kukimbizwa mwaka huu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4, na sasa mbio hizo hazitakuwepo mpaka hapo tutakapojiridhisha kama hali hiyo imeanza kutengamaa. Na wakati wote mbio hizi za mwenge zinakuwa na gharama, na mwenge wa mwaka huu ulitengewa fedha bilioni 1 kwa ajili ya gharama mbalimbali za kukimbiza mwenge huu nchi nzima. Fedha hizo zimetoa maelekezo ziende Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwezesha wizara hiyo kuratibu au kugharimia kupatikana kwa tiba mbalimbali au vifaa mbalimbali kwa ajili ya ugonjwa huo, na tayari milioni 500 zishatolewa jana hiyo hiyo kutoka na kupelekwa Wizara ya Afya kwa ajili ya shughuli zote za afya. Pamoja na hatua ile ya kusitisha mbio za mwenge, bado serikali imechukua hatua kadhaa za awali ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, matamasha mziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha 6, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha 6 ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza, ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi Daraja ya Pili, Ligi Daraja la Kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwekwa kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuwaambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha ratiba hizo kwa michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiki. Hatua nyingine ni kuwataka Watanzania wenye safari zisizokuwa za lazima Kwenda nje ya nchi, nchi zenye maambukizi wanashauriwa kusitisha safari hizo, na pale ambako wanaona ni muhimu basi kupitia vibali vyetu vinaweza vikatoa nafasi hizo za kwenda huko nje, lakini kwa sasa wanashauriwa sio lazima waende huko nje. Lakini pia tunatoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe maeneo yao yote yanafuatiliwa kwa karibu na kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wageni wanaoonekana kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanaonekana kuwa na dalili za aina hiyo, ili kuweza kuwapeleka kwenye vituo vya huduma na kuweza kupata huduma.